This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuongea mambo ambayo yamekuwa yakinifurahisha sana kama mwombezi, mambo ya kutembea katika Roho wa Mungu, walking in the Spirit. Hallelujah. Walking in the Spirit. Bwana asifiwe sana. Kila mwombezi lazima aelewe mystery, mafumbo haya, na lazima yamuingie, na lazima ayapokee na ayafurahie, na awe anatembelea katika ukweli wa mystery hiyo. Praise the name of the Lord. Nimesema Bwana asifiwe sana. Wagalatia 5 na mstari wa 16 inasema, this I say then, ama hivi ninasema, walk in the Spirit and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Mtembee katika Roho wa Mungu na mutatimiza makusudi ama mapenzi ya mwili. Nitaangalia pia mstari wa 25 pia Wagalatia 5:25. If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Kama tunaishi katika Roho, basi na tutembee katika Roho. Ningependa Mungu akusaidie kunisikiza na Mungu anisaidie na mimi kuleta kwako neno hili la ufunuo, na ninaomba sana katika jina la Yesu, ufunuo ambaye Bwana ananipea na wewe uwe wako katika jina la Yesu, na utajiri wa ukweli wa Mungu ambao uko ndani yangu, Mungu autransfer ndani yako, hata zaidi ya kutransfer mengine makubwa, because this is the place of you have your prayer answered. Maombi yako hapa ndipo yatafanya nini? Yatajibiwa. Bwana asifiwe sana. Basi Wagalatia 5 tuliangalia mstari wa 16, inasema this I say then, walk in the Spirit. Ni Paulo alikuwa anaambia watu wa kanisa mtembee katika Roho. Ya wakati tunapookoka, wandugu na wadada, nataka kila mtu ajue something happens katika mtu wetu wa ndani, kwa sababu sisi tuna two personalities. Kila mtu hata kama hajaokoka tuna two personalities. Personality moja ni personality ya mwili huu ambao unaona wa hapa dunia, na personality ingine ni personality ya kiroho ama ya kiungu. What has happened wakati Adam na Eve walikosea, nataka unishike vizuri. Basi mlango, channel iliyokuweko ama neema iliyokuwa inafanya kazi hivi kwamba yule mtu wa kwanza Adam, vile ambavyo alikuwa ana relate na Mungu, jambo hilo likakatika ama likafunikwa na dhambi, likafunikwa na dhambi, akakosa neema hiyo. Neema ni privilege ambayo iliruhusu Adam akiwa na mwili bado ana relate na Mungu wa kiroho, sababu Mungu has never been a flesh, isipokuwa ni saa ile alituma Yesu akaitwa Emmanuel, God with us. Hallelujah. Kwa hivyo Adam alikuwa ana relate na Mungu katika level ya kiroho cha Mungu. Somebody catch me? Hallelujah. Ukisikia unaingiwa vizuri, una smile, unasema good amen. Hallelujah. Najua saa ingine mimi huzungumza mambo ya ufunuo mkubwa mpaka watu wengine wanakuwa suspended kabla wajiulize na ni ukweli ama si ukweli. Ninaongea mambo ya Biblia, na ndiposa I use a lot of quotation kutoka katika Biblia, sababu sitaki kuhypnotize ama kudanganya mtu yeyote. Nataka Roho Mtakatifu akuconvince kabisa na ujue ukweli wa neno la Mungu. Kwa hivyo ninaanza kwa kusema dhambi ilileta kiambaza. Okay? Na ndio unaona Yesu alipokufa, ile kitambaa kilikuwa kinazuia watu kuingia patakatifu pa watakatifu hapa duniani kikapasuka. Yaani tukapata uhuru wa kuingia patakatifu pa watakatifu. Hallelujah. Basi dhambi ikaleta separation, kitambaa katikati yetu na Mungu. Lakini sio hivyo tu, Ikatunyaganya privilege hii ya kuweza kucommunicate na Mungu direct. Ikawachua watu wachache ambao Mungu aliongea nao direct, kama Musa, kama Ibrahimu, okay? Mungu aliwatokea akazungumza nao, lakini si vile alikuwa anatokea Adam. Si vile alikuwa anatokea Adam. Alijitokea na njia nyingi. Kwa Musa alitokea katika kichaka kilichokuwa kinaungua akaongea. Haleluya. Kwa Musa, kwa wana wa Israeli alitokea kwa mlima, mlima ambao ulikuwa ni moto, sauti ya Bwana ikatoka huko wakatetemeka. Haleluya. Kwa Waisraeli alikuwa anawaongoza na wingu, anawatokea katika wingu. Lakini alikuwa na private audience na Musa, na hii ni Mungu mwenyewe ametoa ushuhuda ya kwamba alikuwa anaongea na Musa one to one, kama vile tunaongea na wewe pastor, kama vile tunaongea na wewe pastor. Yaani vile ninaongea na wewe sasa dada, ndio Mungu alikuwa anaongea na Musa. Na hivyo ndivyo alikuwa anaongea na nani? Na Adam. Alikuwa anamuongelesha one to one. Ilikuwa inafanya hii neema inafanya huyu Adam, Mungu anapokuja, ule mwili wa nyama wa Adam unakuwa elevated to another level that can communicate na Mungu. Hallelujah. Na hiyo ndio Yesu aliturejezea. Hiyo ndio Yesu aliturejezea. Yes. Lakini sasa akaturejezea Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Hallelujah. Tukariliziwa Roho Mtakatifu ya kwamba kupitia Roho Mtakatifu tunaweza kuita jina la Yesu na tunaweza omba. Hallelujah. Tunaweza omba, na kwa njia hiyo ya kuomba iwe ni kuzungumza, tunazungumza na Mungu. Kwa hivyo maombi ni kuzungumza na Mungu. Na kwa hivyo kama vile nilianza kupitia wakati unapoingia maombi hapa Mizpah katika mlima wa Bwana, unapoingia kwenye maombi something happens. Hallelujah. Roho wa Mungu ambayo tuliopewa ana elevate huu mwili katika level ambayo inakubalika mbele za Mungu. Si kama mwili mchafu wenye dhambi, si kama mwili wa kushindwa. Hapana, sababu tunaomba tukiwa ndani ya mwili huu. Lakini saa ile tumeanza maombi, Roho Mtakatifu ana take over. Sasa tunakosa kuwa viumbe vya kimwili, tunakuwa viumbe vya kiroho. Ai. Kwa hivyo hatuombagi tukiwa ndani ya mwili, tunaombaga tukiwa ndani ya roho. Na zaidi ya hayo, wandugu na wadada, tukapata neema nyingine ya kuwa tunatembea na huyo Roho. Wakati tunapotimiza makusudi ya Mungu na kukaa katika njia ya utakatifu, basi tunatembea katika Roho. Tunapotembea katika njia za utakatifu, tunawachana na dhambi. Saa hiyo tunatembea katika Roho, na saa hiyo tuna uhuru wa kuzungumza na Mungu. Ndiposa Biblia inasema unapokuja mbele za Mungu kuomba, ukijua mmekosana na mtu, tubu kwanza. Sababu toba ndio kutoa, mtu katika grip ya shetani. Toba ndio ulete utakaso. Unajua toba, kutubu ndio ulete nini? Utakaso. Lakini kama unatembea katika utakatifu, haleluya, katika mienendo ya Mungu, then unatembea katika Roho. Warumi 8 mstari wa 9. Warumi 8, leo nitaleta very powerful scriptures. Nataka uziandike, nataka uzishike, na hii itakusaidia. Ati saa ile unaanza maombi ndugu, saa ile unaanza maombi dada, si kulia tu unalia mbele za Bwana. Hapana. Saa hiyo uko ndani ya Roho, unasimama mbele ya Mungu. Haleluya. Unaonekana mbele ya Mungu. Ndiposa mimi hufunza hapa, ukija hapa maombi, kuna language hauwezi kutumia. Language ya kushindwa haijulikani katika vocabulary za ufalme wa mbinguni. Hauwezi hata kuimagine ama kufikiria ati shetani amenilalia. Yes. Hautakiwi kufikiria ati ya kwamba umekimbizwa na shetani unapoingia kwenye maombi. Hapana. Unatakiwa kuzungumza lugha ya kibinguni ambayo nitaeleza kidogo. Bwana asifiwe sana. Nilisema Warumi 8 mstari wa 9, lakini Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa Kristo. Wakati mtu anapookoka na anakosa kutembea katika njia za utakatifu, ni kukana, anakana Roho wa Mungu. Sababu Roho wa Mungu ndio tuongoza katika utakatifu wa Mungu. Lakini wandugu na wadada, nyinyi na mimi tukiwa tuko na Roho wa Mungu na anakaa ndani yenu, anakaa ndani yetu. Nani anaamini kama mimi? Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, tunatembea na yeye. Haleluya! Sasa Biblia inasema basi nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Haleluya! Mwili ni wa hii dunia, na mwili hufuata kanuni za dunia, na mwili hufuata mambo ambayo shetani ameyaweka nguvu katika hii dunia. Moja ni kufikiria kwamba wewe ni mkosaji, Mungu hakupendi. Huo ni mwili na dunia na shetani. Mungu upande huu mwingine anasemaga nini? Anasemaga katika Zaburi 107, katika Zaburi tuone character ya Mungu. Praise the name of the Lord. I'll get you right now. Praise the name of the Lord. Lazima ujue naye Mungu upande huu mwingine anakaaje, anasema nini, huwa anaendesha mambo yake namna gani. Praise the name of the Lord. Lazima ujue Mungu anaendeshaga kazi yake namna gani. Lazima ujue Mungu anafikiria namna gani. Haleluya. Lazima ujue ya kwamba Mungu anapofikiria juu ya mwanadamu, yeye umfikiria katika rehema na neema. Mungu umfikiria mwanadamu na njia ya rehema na neema, sababu Zaburi, sorry, turudi 106, 103 verse 8 inasema ya kwamba Bwana, yani Bwana Mungu amejaa huruma na neema. Mungu wetu tunapomuapproach, ujue ya kwamba amejawa na huruma na neema. Huruma Kiingereza ni nini? Ni mercy. Kupata mercy ni kukubaliwa hata kama umekosa. I need you to understand that. Yes, if I have mercy on you, ama when the judge declares mercy on you, hata kama umeua, anasema amekufungua na chapter ya mercy. Si kusema haujaua, but the mercy of the court is upon you. Aye. Pengine umeiba mali ya mtu, lakini unapelekwa kotini. Koti inakufungua under the chapter of mercy. Judge anaweza kuwa na mercy na wewe. Si kusema haukuiba, si kusema hukufanya mabaya, lakini he doesn't pass judgment. Yeye hasemi ulipe gharama fine ama ufungwe, sababu kufungwa bado ni kulipa gharama. Ulikosa, utafungwa miaka 3, utafungwa miaka, umelipa gharama, ama utoe fine, ama zote mbili. Sasa hapo mercy haikufanya kazi. I need you to understand. Kwa hivyo Mungu, God, attitude yetu na yeye huwa katika msingi wa mercy. Hallelujah. Na tutaona scripture hapo mbele, na pia huwa katika msingi wa neema. Neema ni grace. Grace ni favor, ni kibali. There is nothing you can do better than what Jesus did, kuwa na kibali mbele ya Mungu. Niseme na Kiswahili, hakuna kitu unaweza kufanya wewe atikubalike mbele za Mungu sababu ya wewe umefanya zaidi ya kile Yesu alifanya. Na Biblia inasema hivi, tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Kwa hivyo Mungu anapotuangalia anaturehemia. Grace yake inatufunika ili tuonekane katika level ya utakatifu wake tunapoapia mbele zake. Ile mambo yote ametukia Mungu hana maneno nayo. Anajua umekosa, anajua umekosewa, anajua hii mambo yote ni mbaya juu yako, lakini unapoingia kwenye maombi ujue una approach kiti cha neema na rehema, ndio Biblia inasema. Praise the name of the Lord. Sasa Biblia inasema huyu Mungu amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Unaona huyu Mungu hakukasiriki. Unapokuja mbele zake, haukuji kwa Mungu ambaye amekasirika ati sababu something wrong happened. Sababu damu ya Yesu, ndio tunaanzaga maombi yetu na kutubu hata dhambi ambazo hatuzijui. Ndio Biblia inasema katika Wahibrania, Wayahudi walipokuwa wanaingia mbele ya kiti cha enzi ama katika madhabahu, walitubu dhambi mpaka za kutokujua. Kikuyu inasema mehia mawariga, yaani ile maombi haujui, walikuwa wanatubu. Na sisi hii neema, sababu saa ingine hatuwezi kuhesabu yote mbele za Mungu, hiyo neema inatufunika. Haleluya. Sababu waombezi saa ingine unakuja mbele za Mungu kama moyo wako unasikia mastaka. Na Biblia inasema Warumi 8 mstari wa kwanza, hakuna kuhukumiwa kwa wale walio katika Kristo Yesu. Haleluya. Shetani alikose mambo haya yote, akataka mawazo yako na fikira yako ianze kufikiria wewe ni mkosaji. Ndiposa unaona watu wale hawajakomaa na hawajajua kuenda katika roho, kutembea katika roho, wanakaa katika level, mimi ni mkosaji, mimi sistahili mbele yako. Sawa, it is true haustahili, lakini kwa neema na iliyopatikana kwa damu ya Yesu Kristo, mbele ya Mungu unastahili. Neema na rehema zinakufunika. These are steps kama hizi tunapanda tukienda mbele za Bwana. Step hizo ujue ya kwamba unapo approach kiti cha enzi, assume hapa mbele ndiko kiti cha enzi, unapokuja katika madhabahu ya Mungu una approach kiti cha neema na rehema, na Mungu atadili na wewe hivyo. Na ndiposa Biblia inasema hatuhesabii mabaya, kwa sababu ya rehema zake na neema zake hatuhesabii mabaya. Hallelujah. Turudi hiyo Psalms 103. Praise the name of the Lord. Biblia inasema tumesoma mstari wa 8, hakasiriki, but he's slow in anger and abounding in love. Mstari wa 9, ya kwamba yeye hata kushtumu, he shall not accuse you. Lazima uondoe self accusation na accusation zile watu wamekuaccuse. Watu wanaweza kusema wewe ni bure. Situation ile unapitia inaweza kuambia umeshindwa. Hallelujah. Inaweza sema wewe ni bure, hakuna kitu unaweza kujifanyia. Wewe ni maskini, inakuaccuse wewe ni maskini. Matendo ya wale walituzaa inaweza kutuaccuse. Inasema hapa kwenyu nani anaweza faulu? Hii nyumba watu wafauligi na wewe huwezi faulu. Hii biashara umeanzisha, sisi ni watu wa kufail. But God, Biblia inasema nini? He does not accuse you. Yeye hatushtumu daima milele. Hakuna pahali kitabu cha Mungu kimeandikwa accusation zako, wala hatashika hasira yake milele. Ati sababu alikasirika saa ile hakukuwa umeokoka, ati amekasirika mpaka sasa. Hapana, yeye hajakasirika. Haleluya. Tunapomuapproach Mungu, lazima tumuapproach pia katika level ya upendo wake ambao ni demonstrated na vile alitutolea Yesu Kristo kufa msalabani. Ya tatu, lazima tuapproach huyu Mungu kama Mungu mwaminifu ambaye si kama mwanadamu anaweza kudanganyana, hawezi kudanganyana. Yeye ndio amesema ombeni mtapewa. Kwa hivyo unapoingia kwenye maombi, unakuja kwa Mungu ambaye, wandugu na wadada, amejawa na rehema na neema, Mungu ambaye hakuhesabii mabaya, Mungu ambaye anakupenda na angependa ya kwamba uweze kusaidika. Kwa hivyo unapokuja mbele zake maombi, lazima uje na mtu ambaye anatembea katika roho. Sababu mtu ambaye anatembea katika roho hafikirii mambo kanuni za kimwili. Kanuni za kimwili ndio zinakushtumu. Ulifanya hii, kwa hivyo wewe si ni hii. Au kusoma hapa, hiki ni kibaya. Mama yako alifanya hii kifanya. Wewe ulifanya hivi kabla hujaokoka hivi.
Unajua hata Musa hii mambo ilikuwa inamsumbua mpaka siku ile Mungu alitaka kuja kumchukua shetani, na yeye akakuwa pale katika Jude mstari wa 9. Akakuja pale huyo shetani, akakuja na kitabu ya matendo. Matendo yale yote Musa alikuwa amefanya mabaya kabla Mungu hajamuita watembee na yeye. Na yale Musa alifanya katika barabarani alitubu, katika safari alitubu. Lakini shetani bado alikaa na kitabu. Sababu yeye ni wa mwili na ni wa dunia hii, na yeye ni shetani. Mambo yake uoperate katika level ya mwili. Sasa ninajaribu kukutoa nikuambie mtu ya Mungu vile anatembeaga katika roho. Haleluya. Anatembea katika roho, mahali pale mawazo yake hayafikirii kama mtu wa dunia. Nitakuonyesha scripture nyingine, lakini angalia. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana akukemee. Malaika haku waste time. Listen, malaika haku waste time kupingana na shetani. Na hapa ndipo sasa saa ingine deliverance, mimi nakataaga mambo ya watu wengine. Sababu what conversation do I have with the devil? Kwa nini nimuulize wewe ni nani na umetoka wapi? Mimi kazi yangu nikisema ulikuja na njia moja, utaenda na njia saba, toka uende. Haleluya. Sina haja ya kujaribu kujua kama ni shetani fulani alikorogea wewe uchawi mahali fulani. Kama Mungu mwenyewe hahesabu hiyo, mimi ni nani nitahesabu? Lakini ninajua shetani amebeba makaratasi ya vitendo vyako. Wewe ukiwa katika mwili utakuwa group moja na shetani ya kufikiria kama mtu wa shetani. Lakini wale wanaotembea na roho, Warumi 5 nasema wale wanaotembea katika roho hawawezi kutimiza matakwa ya mwili. Sababu matakwa ya mwili ndio nataka ujilipizie kisasi, udharau watu, usikie umevunjika, usikie hautaweza. Lakini matakwa ya roho inasema you are more than a conqueror. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mawazo ya roho inasema nini? Wewe ni mshindi zaidi ya washindi. Unaweza mawazo ya roho inasema nini? You can do all things. Unaweza kutenda mambo yote. Hallelujah. Mawazo ya roho inasema nini? Inasema shetani anakujaga na njia saba, lakini bado ataenda na njia, anakujaga na njia moja, lakini anakuwa scattered na njia saba. Maombi hayo naomba yataskata shetani. Mtu aniambie amen. Already maombi yale umeomba yameskata shetani. Hallelujah. Na hapo sasa ndio nina shida. Ati lazima nikuombee, tuombe pamoja. Ndio nina neema kama apostle ya kukubalika mbele za Bwana. Lakini umekuja hapa tuombe pamoja. Hata kama siko hapa, wewe unatembea katika roho, umekuja kwa Mungu, lazima Mungu atadili na wewe. Lazima Mungu atakukubali. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na sasa ndiposa Biblia hapa inasema mstari wa 9, he will not always accuse you, nor will he harbor his anger forever. He does not treat us as our sins deserves or repay us according to our iniquities. Mstari wa 10 inasema ya kwamba Mungu hatutendi kulingana na hatia zetu. Hapana. Tukishaokoka tumetubu dhambi. Tumetubu dhambi zetu. Na kama tumeanguka tuamuke, tutubu dhambi zetu, tuendelee mbele. Mungu yeye atulipizii kisasi, atutendi mabaya. Unakuta mtu akwambia, we brother ni Mungu amekupiga, we brother, dada ni Mungu amekupiga. Hapana. The fact is, ukishaokoka, wale wanatembea ndani ya roho wa Mungu, Mungu atujaji kulingana na matendo yetu mabaya. Yale tulitenda wakati hatukumjua, inaitagwa siku ya ignorance. Siku hiyo hatukujua Mungu, wala hatulipi kwa kadiri ya maovu yetu. Ati yale tulitenda anakuja kutulipisha. Hapana, yeye anatupokea. Hawa ni watu wale wanatembea na roho wa Mungu. Praise the name of the Lord. Hawa ni watu wale wanafanya nini? Wanatembea na roho. Anasema mstari wa 11, kama vile mbingu ilivyo mbali na dunia, hivyo ndivyo hata upendo wake kwa wale ambao wanamuogopa ni mkubwa, ni mnene. Haleluya. Kama vile mashariki iko mbali na magharibi, hivyo ndivyo ametuondolea makosa yetu. Praise the Lord. Magharibi Hakuna wakati itakutana na mashariki. Am I talking something? Kule jua linatoka, hakutakutana na kule jua lilatua. Kwetu sisi watu wa hapa Kenya tunajua siku tuko kwa equator, inatokaga east inaenda wapi? Hakuna wakati east itakutana na west. Doesn't happen. Hivyo ndivyo na sisi tulivyo. Hivyo ndivyo Mungu anatuchukulia. Makosa yetu ameyaweka mbali. Hakuna wakati hata utakapofika mbinguni makosa yako utakuta huko. Lakini sasa umeokoka, kama haufanyi kazi kulingana na mapenzi ya Mungu, basi hapo utahukumiwa. Bwana asifiwe sana. Kama vile Baba alivyo, mstari wa 13, kama vile Baba alivyo na upendo ama compassion ama huruma, hivyo ndivyo Baba Mungu alivyowahurumia wamchao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wale, Biblia inasema kwamba tutembee katika roho. Na hapo ndio sasa Warumi 8 mstari wa 5, you however are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the Spirit, if indeed the Spirit of God lives in you. And if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. But if Christ is in you, then even though your body is subject to death because of sin, the Spirit gives life because of righteousness. Hata kama unasikia siku moja tutakufa, hii ni dhambi ya Adam, huu mwili utawachwa hapa duniani, lakini sisi tutafanya nini? Tutaenda mbinguni. Sasa Ezekiel 36 na mstari wa 26. Ezekiel 36 na mstari wa 26 anasema Mungu atatupa a new heart baada ya kumjua na kumwokoka. Atatupa a new spirit, na atatoa ule moyo, ule heart ya mawe ya ungumu kutoka kwa hii flesh. Hallelujah. Mungu atatoa hiyo kitu ya zamani. Tulipookoka tukatolewa hiyo kitu ya zamani. Na wewe lazima ukubali kutolewa na uishi kulingana na kanuni ya Biblia, kanuni ya Mungu. Biblia inaposema wale wanaotembea katika roho ni wale wanatembea katika kanuni ya imani, kanuni ya ukweli wa Mungu. Praise the name of the Lord. Ndiposa wandugu na wadada, for you to succeed katika maisha ya uombezi, lazima ujuane na Mungu. Lazima uokoke. Lazima uwe mfuasi wa mafunzo ya kimitume. Kama haya ninafunza sana mafunzo ya kimitume. Utakuwa na breakthrough nyingi. Kuna watu uniandikia maombi niwaombee, na si mbaya, wengi mimi waombea. Na wengine wanakuja kuniona niwaombee, lakini ninawahurumia. Nasema ukijuana na Yesu na utembee katika kweli na haki ya Yesu, mambo haya yote yatakuondokea. Sababu haya ambayo yanakusonga ni ya dunia na ni ya mwili. Ukizoesha mwili huu kutenda matakwa ya kiroho kama upendo, kuvumiliana, kuamini Mungu, haleluya. Uzoeshe mwili huu kutembea katika haki hiyo na ukweli huo, hakuna wakati kanuni za mwili zita apply katika maisha yako. Shadrach, Meshach na Abednego si kwamba hawakuenda kwa moto, walipitia kwa moto, lakini moto haukuwaguza. Daniel si kusema hakuenda katika shimo la simba, alienda, lakini hiyo neema na huruma za Mungu ndizo zilifanya simba wasimkule. Hii dunia shetani uoperate na mambo mengi sana. Hata yale mambo unapitia ni shetani mengi ni shetani ameprompt hapa na hapa. Lakini wewe lazima kama unatembea katika roho wa Mungu, katika roho wa Mungu, hiyo ni kusema unamwamini Mungu, una roho ya upendo, una roho ya kuvumilia kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Wagalatia, una moyo wa kungojea Mungu. Wandugu na wadada, hakuna wakati mambo ya kimwili yatakuweza. Utakuwa bado ukitokea kama Shadrach, Meshach na Abednego walivyotokea katika tundu la simba, la moto. Walitupwa ndani, lakini walipokuwa ndani malaika alikuja kutembea nao.
Mfalme akasema tulitupa kwa moto watu watatu, sasa tunaona ni wanne, na wanne anaonekana kama mwana wa Mungu. Leo nakuja kuambia hakuna situation mtu wa Mungu pitia bila mwana wa Mungu kuwa hapo. Haleluya. Pale hauwezi, anakuwezesha. Kwa hivyo leo nataka kuambia wandugu na wadada, lazima tujizoeze kuomba tukiwa ndani ya Roho. Kuomba katika ndani ya Roho, lazima tuombe katika imani. Lazima tuamini maneno ambayo Yesu ametuahidia. Lazima tuamini ahadi zote na maagano ya Mungu yote katika Biblia. Lazima tuyanene. Sababu Mungu ametupea uwezo kuyanena. Tunapoyanena, kama vile aliambia Ezekieli, zungumzia mishipa hii. Akasema mimi siwezi. Akaambiwa yanene. Alipoenda kwa mishipa akasema, mishipa mishipa, Bwana amesema mtakuwa na uhai. Sio mimi Jesse Karanja, Bwana. Hata we situation yako itolee ushuhuda. Iambie Biblia inasema, kama ni nyumba yako itolee ushuhuda, mwambie Mungu amesema siku moja mtainuka. Wewe umasikini hautaishi hii nyumba milele. Pesa wewe hatutakuwa tukikutafuta, wewe ndio utakuwa ukitutafuta. Haleluya. Shida, kuna wakati utajaribu kuingia hii mlango yangu, hautaingia, sababu mimi ni wa Yesu, wake kweli kweli. Maisha yangu ni ya Yesu, watoto wangu ni wa Yesu. Haleluya. Hiyo ndio kutembea ndani ya Roho. Biblia inasema tutembee katika Roho. Tukija katika maombi, tuombe katika Roho. Ninaposema kuomba katika Roho ni kusema nini? Kuomba ukweli wa Mungu. Katika maombi yako usinene mambo ya kushindwa, usinene mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu, ni kinyume na ukweli wa Mungu, hata kama hauyaelewi, hata kama hauyaelewi. Sababu unaponena neno hilo la ukweli wa Mungu, unazungumuza imani ya Mungu, na lazima Mungu asimamie imani yake. Hiyo neno ambalo unaomba nalo la Mungu, ukweli wa Mungu, unatolea maisha yako ushuhuda wa ukweli wa Mungu, unatangazia maisha yako ukweli wa Mungu, lazima Mungu atakuja yeye mwenyewe kudhibitisha. Sababu Biblia inasema alidhibitisha neno, yeye ulidhibitisha neno lake. Yeye uprove neno lake. Haleluya. Na hii ndio njia ya kupata breakthrough katika maombi yako. Wacha kufocus na yale shetani amefanya. Focus na yale Mungu amesema atafanya. Mungu amesema nini katika neno lake? Ameahidi nini juu ya maisha yako? Ameahidi nini juu ya biashara yako? Ameahidi nini juu ya watoto wako? Ameahidi nini juu ya mke wako? Ameahidi nini juu ya mume wako? Kila kitu kina ahadi yake somewhere. Nena hata kama unasikia neno unaongea uongo, hilo neno Mungu atalithibitisha. Sababu Biblia inasema ya kwamba Isaya akaambiwa, nenea Jerusalem ndio imebomoka, sababu mimi ndio udhibitisha neno la mtumishi wangu. Jerusalem ilikuwa imebomoka, ni miaka mingi ilipita. Sababu ya neno hilo Mungu akatengeza njia ya Hezekia kurudi kujenga ukuta. Mungu akatengeneza njia, haleluya, ya mnabii kuja kujenga hekalu takatifu. Wafalme wa nje wakatoa pesa kujenga hekalu, kwa sababu kuna mtu alitangaza. Mungu ametupea uwezo kama ule pia Ezekiel, tangazia mishipa hii. Pengine mambo hayo unatangazia yamekauka kama mishipa. Mambo hayo ambayo unatangazia unaona hayana uhai. Ni kweli hayana uhai, lakini wacha kufikiria hayana uhai. Wacha kufikiria hayana uhai, fikiria yana uhai. Ezekiel 37, Biblia inasema mkono wa Bwana ukaja juu yangu, na mkono wa Bwana uko juu yako hata wewe. Hivyo ulimkujia Ezekieli, unakaaga na sisi. Haleluya. Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Hata sasa yeye alichukuliwa katika roho, na ndio Biblia inasema tutembee katika roho. Bwana asifiwe sana. Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Tusome kidogo. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wewe ndio unajua. Haleluya. Hata kile unapitia leo, kile unaombea leo, ansa yake iko na Mungu. Mtu aseme amen. Ukijua hiyo, Na useme amen, umeiweka mikononi mwa Mungu. Hallelujah. Whatever you need iko na Mungu. Answer, formula ziko na Mungu. Saa hii ziko na Mungu. Sehemu yako ni nini? Ndio nataka kumaliza nayo. Hallelujah. Akaulizwa hii inaweza kuwa mishipa, akasema mimi sijui, wewe ndio unajua. Hata leo ndugu na wadada, whatever is your situation right now, Mungu anajua. Wangapi tunakubaliana? Tuko na imani hiyo. Asante Bwana. Unajua kila njia ya kila mtu. Unajua kila mtu pale anapitia. Unajua mangumu, na ansa ya mambo hayo ni wewe uko nayo. Tunakuinua, tunakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Mstari wa huyo mwingine anasema nini? Inasema akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Sasa anaambiwa wewe, ni Mungu anamwambia, ambia hii mishipa, Bwana Mungu anasema. Haleluya. Juu ya hii mishipa. Wewe katika Biblia ahadi za Mungu zimejaa pale. Ahadi za Mungu zimejaa pale. Ndiposa wakati wa maombi lazima uwe na Biblia. Lazima uwe na neno la Mungu. Lazima usome neno la Mungu. Hapa ndipo pako answer. Hapa ndipo pako answer ya mambo yako. Mtu aseme amen. Haleluya. Pako na answer ya mambo haya. Sasa tazama. Anaambiwa Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Na nani anasema hivyo? Ezekieli. Ametoa wapi hiyo information? Kwa Mungu. Ukweli huo ni wa Mungu. Hata kama mishipa ilikuwa mikavu. Haleluya. Hata kama mishipa ilikuwa mikavu, ukweli ulikuwa wa Mungu. Na ukweli ulikuwa wa Mungu. Hata wewe katika maombi jizoeze, si kulia tu, si kupiga kelele, kunena ahadi za Mungu, kunena yale Mungu amesema. Search out in the Bible. Ndiposa you need to be under a good Bible teacher. You need to be under a good church. You need Bible believing church. You need to listen to good messages. Messages zingine unaweza kuzisikiza, by the time unamaliza, you are more depressed than when you began. Because they are full of accusation. Zinakuaccuse. Kukuaccuse ni kukustaki. Zinakudemoralize. Zinakufanya wewe ni mwenye chafu. Zinakufanya mpaka unajiona mimi sistahili mbele za Mungu. Na hapo ndio unaanza maombi ya kwamba oh Bwana, mimi ni kama kondoo imepotea, mimi sistahili mbele zako. Message kama hizo na kuadvise wachana nazo. Mungu akupe message kutoka katika neno zinaonena ukweli wa Mungu. You will be happy. Utafurahia. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu wa Mungu Ezekieli akaambiwa nena, naye alipoenda kwa mifupa akanena. Maombi yetu, nisikie, this very strong point. Maombi yetu is nothing else but to speak back to God what he has said. Maybe somebody didn't understand. Maombi yetu yajawe na maneno ya kumwambia Mungu kile amesema. Haleluya. Kama ni magonjwa, yeye ndio amesema I'm the Lord that healeth thee. Mimi ni Bwana akuponyaye. Kwa hivyo kama ninaombea magonjwa, naomba Bwana Mungu, wewe umesema katika kitabu kitakatifu, ni Mungu, wewe ni Mungu uponyaye magonjwa yangu. Kwa hivyo ninajua sababu wewe ni Mungu mwenye haki, mwenye huruma, haya magonjwa nimepona, sababu hivyo ndio umesema, utapata uponyaji wako. Sababu Mungu anaelewa lugha yake. Mungu haelewi lugha ya shetani. Lugha ya shetani inakwambia ulirogwa na fulani wa fulani, fulani ndio alipitia kwako asubuhi, sijui paka ya nani ilikuja kwenyu asubuhi. Hiyo ni lugha ya shetani. Hawezi kuja nayo mbele za Mungu. Mungu hawezi elewa. Mungu anaelewa lugha yake. Ndiposa Ezekieli hakutakikana aseme kile anafikiria, aseme na hii mifupa imekauka, hakika itakuwa. Hapana, hakutakiwa hata imagine. You know what I mean? Hakutakiwa mpaka imagine, haitakiwa tu aseme. Because akisema hicho kitu amesema, hata yeye kimemtolea ushuhuda, ata imagine hicho. Sasa ile anasema mifupa mifupa, Bwana amesema ya kwamba mtainuka, mtakuwa na nyama. Anaanza kuona hivyo. Because as a man thinketh, so is he.
Unapoangalia na macho ya kiroho vile Mungu amesema, Mungu wa kiroho, unapozungumza mambo ya kiroho yale Mungu wa kiroho amesema, unapotangaza ahadi zake Mungu wa kiroho zile ametangaza, mara moja mawazo yako yanaanza kusafishwa. Mara moja hata mwili wako unapokea ushuhuda huo, kama vile mishipa ilipokea ushuhuda huo, mara moja ikaanza kurudi pamoja, mara moja ikawa na nyama, mara moja ikawa na uhai. Sababu lazima lingetii ukweli wa neno la Mungu. Hata wewe kila situation unapitia lazima itii ukweli wa Biblia, lakini lazima wewe maombi yako uombe katika roho, uombe mambo ambayo yanakubaliana na ukweli wa Roho Mtakatifu, uombe mambo yanakubaliana na Roho wa Mungu, uanze kuimagine mambo haya ya Roho wa Mungu. Ezekiel akaambiwa, ambia mishipa itakuwa na uhai. Mara moja alipotangaza, Mungu akakuja kufanya hayo mambo. Hata wewe yale mambo umetangaza na yale utatangaza hapa katika mlima huu, katika jina la Yesu natangaza yatakuwemo. Simama katika jina la Yesu. Na leo katika imani hiyo hiyo ninaamini yale umetangaza, yale umetangaza, ukweli wa Mungu yatatukia katika maisha yako. Kama vile mishipa ilisikia, hata we hali yako isikie ukweli wa Mungu. Kama vile mishipa ilitafutana, hata we baraka zako zitafutane na wewe, zikimbizane na wewe, zikulocate mahali ulipo katika jina la Yesu. Oh, hata hivyo hivyo mishipa ilitangaziwa, ikaanza kutembea tembea kutafuta mshipa na mwingine. Kila sehemu ya maisha yako yaanze kuingiana na sehemu nyingine. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Niko hapa natangaza leo kwa imani yako, yale yote umekuwa ukiomba yametendeka. Kama mishipa ilikuwa wanadamu, mambo yako hayajakauka kama mishipa, mambo yako hayajaharibika kama mishipa. Lazima Mungu atatenda jambo. Kwa wale wote ambao wanaendelea katika imani hii nimefunza, wataanza kuzungumza maneno ya imani, wataanza kutembea katika roho. In the mighty name of Jesus. Waanze kuona miujiza katika maisha yao. Mungu ajithibitishe kwa ishara na miujiza na mambo makubwa katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako, natangaza maombi yako yamefika kwa Mungu, sababu ni Mungu amesema omba utapewa. Leo natangaza utapewa kama vile Mungu ameahidi, sababu yeye si mwanadamu. Wote waliofika katika mlima huu na wafungua kutoka minyororo ya uongo wa shetani, na wafungua kutoka mawazo ya kishetani. Mwanze kutembea katika haki na ukweli wa Roho wa Mungu. Huyo Roho ndio anafanya yasiyoonekana yawe yanaonekana. Huyo Roho ndio ambaye anapea uhai kile ambacho kimekufa. Huyo Roho ndio anatangulia mbele kuharibu milima na mabonde kuyainua. Yeye ndio anatangulia mbele in the mighty name of Jesus na kuandaa barabara na kuziba mashimo. Yeye ndio anaandaa njia. Rapakarabasholaba repelebe. Natangaza maisha yako, natangazia maisha yako yatakuwa vile Mungu amesema. In the mighty name of Jesus, yatakuwa vile Mungu amesema, vile ameahidi katika Biblia. Nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako itakuwa vile Bwana Mungu amesema. In the mighty name of Jesus. Rapaka robo shalaba repelebe, rapaka robo repelebe shalaba repeka robo shatalaba repelebe shalabalaba selebelebe andolomo shalabalaba. Hallelujah. Hallelujah. Shikaraba shelebelebe shalabalama repelebe shalamalama selemeleme antolobo shalamalama. Asante Bwana, asante kwa neno lako, asante kwa ahadi zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante, unasimama na neno lako ni la ukweli, ni la ukweli. Neno ambalo amezungumza ni la ukweli, na leo wote wamesikia neno hili. Oh, litawashughulikia, litawasimamia, utajibu maombi yao, wataenda nyumbani wakitabasamu. Neno hili liwaguze hata wale wanakuja.
In the name of Jesus. Kila mmoja wetu walio hapa na wale wamesikia ujumbe huu, na watangazia mwanzo wa ishara na miujiza na mambo makubwa mnapotembea katika Roho. Roho wa Mungu ajithibitishe. Roho wa Mungu avunjavunje kila uongo wa shetani. Roho wa Mungu aharibu njia za ule mwovu shetani na kuandalia njia ya kiroho, njia ya kiungu, njia ya ushindi katika jina la Yesu. Leo nataka kutangaza uponyaji mkubwa. Kama uko hapa Mizpah, kama uko mbali unanisikia right now, sababu ni yeye anasema ni Mungu aponyaye magonjwa yako yote. Aguze popote pale ni pagonjwa, na yote yanawezekana. Yesu alitembea akiponya kila mahali, akaambia mitume, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema, na mkiponya magonjwa na kufukuza mapepo. Leo katika jina la Yesu, hakuna pepo tunapea nafasi katika maisha ya wandugu na wadada, na maisha ambayo yanaonekana yamepotea, tunayatangazia yamepatikana. Natangaza miujiza katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.